Naam, natumai ubuheri wa afya popote ulipo mtazamaji wetu wa kituo hiki kipendo cha Boyz Arena, ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 28 mwezi ni wa pili mwaka ni 2025, na siku ya leo nipo hapa studioni kama mtangazaji wako wa leo nite Osano Frederick na mwenzangu hapa Richard Otieno, ambapo tutakuwa tunakuletea uchanganuzi wetu wa soka wa mechi za kuwania kombe la FA raundi ya tano. Na tukianzia tu katika mechi ya kwanza, Richard, tutakuwa hapa usiku huu wa leo saa 5 kamili Aston Villa watakuwa wanamkaribisha Cardiff City. Sijui ukiangalia kwa maoni yako unaonaje mechi hii? Je, wataweza kuweza kuqualify kuelekea katika raundi nyingine ama unaonaje?
Asante sana Bwana Osano kwa kunipa fursa huu na Aston Villa na Cardiff. Aston Villa wamekuwa wakijituma sana kwa mechi zao zilizopita na leo naona kama Aston Villa wanaweza shinda mchezo wao wa leo na wanaweza qualify kwa kwenda level ingine.
Oh, umesema Aston Villa hapa hivi wataweza kupata ushindi katika hii mechi. Na tukielekea kesho siku ya Jumamosi saa 9:15 Crystal Palace watakuwa wanamkaribisha Millwall. Sijui unaonaje kwa maoni yako ukiangalia hii mechi hapa hivi ukiangalia.
Kwa hiyo game ya Crystal Palace na Millwall, Crystal Palace pia wamekuwa wakijituma sana, lakini hapo hivyo goal goal inaweza ingiana na lakini kama ni ushindi tunaweza pewa Palace juu wako na kijana pale Mateta anafanya vijana mbaya sana.
So umesema hapa Crystal Palace wataweza kupata ushindi katika mechi hii. Na tukielekea tu bado ni hiyo saa 9:15 Preston North End itakuwa inamkaribisha Burnley. Sijui ukiangalia unaonaje hii mechi itaishia kwa mabao ngapi au ni nani ataweza kupata ushindi?
Najua kwa hii mchezo pia inakaa mchezo ingine ngumu, lakini Burnley pia wamekuwa wakijituma upande wao wa ligi yao na Preston pia, lakini hii naona kama inaweza toka sare ama nunge nunge.
Oh, umesema hapa sare inaweza tokea ama itoke nunge nunge. Na tukielekea tu bado ni hiyo Jumamosi hiyo kesho Jumamosi saa 12 kamili Bournemouth watakuwa wanamkaribisha Wolverhampton Wanderers. Sijui unaonaje mechi hii?
Bournemouth na Wolves.
Yes.
Bournemouth ni kama saizi najua mchezo wao umebadilika na Wolves pia wamekuwa wakijituma, unajua hawataki kurudi huko kucheza ligi ile ingine Na hapa hivi pia wanataka wajitume wapate hata ushindi kidogo wasonge songe.
ya Championship.
So hapa hivi pia naweza pea Bournemouth kichwa.
Hapo umesema Bournemouth wanaweza pata ushindi.
Bournemouth wanaweza pata ushindi.
Naam, tukielekea tu vizuri, tukielekea saa 2 na dakika 45 hiyo kesho Jumamosi, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Uingereza Manchester City watakuwa wanapatana na Plymouth. Kumbuka hii Plymouth imeweza kuwatoa wababi hapa hivi katika raundi iliyopita. Sijui unaonaje mechi hii?
Unajua umesema mabingwa watetezi. Unajua Man City sio mabingwa watetezi kwa ligi kwa sasa. Kwa sasa mabingwa watetezi unajua ni Liverpool. So hapa hivi naona Man City pia hii Plymouth ndio ilitoa Liverpool kwa mchuano haya.
Liverpool, yes, yes. Yes.
So hapa hivi naona kama mabao zitakuwa mingi, lakini siwezi sema Man City kichwa.
Yes.
Naweza pea Brentford ni Plymouth.
Plymouth kichwa.
Yeah.
Lakini tumeangalia kwa sasa Manchester City ni kombe hili tu ambalo limeweza kusalia katika mkono yao ambao wanaweza wakapata kuishinda.
Ndio imesalia, yeah.
Sijui ukiangalia, nimeona unasema Plymouth wataweza kushinda.
Yeah. Yeah.
Je, ukiangalia Manchester City kwa sasa hii mechi watakuwa wanacheza, kumbuka watakuwa nyumbani na kwa sasa nimeweza kuona kikosi chao kimeweza kupanda juu kidogo.
Yeah. Imerudi hata nimeona Haaland alirudi.
Yes, kimeweza kuimarika kidogo pale kwenye safu ya ulinzi, kwenye safu ya ulinzi pale kuna imeweza kuregea kidogo. Je, bado unashikilia tu msimamo wako ama unasema
Yeah. Bado ni msimamo wangu, nasema mabao zitakuwa mingi, lakini kani kuwekelea ushindi naweza pea Plymouth, lakini wote watafunga.
yes, ushindi? Sawa sawa, umesema wote watafunga, lakini sana sana ushindi ni kwa Plymouth.
Yeah.
Sawa sawa. Na tukiendelea vizuri, siku ya Jumapili saa 10 na dakika 45 Newcastle itakuwa inamkaribisha Brighton.
Najua kwenye mchuano haya tumeona kama Brighton wamekuwa wakijituma sana na Newcastle pia wamekuwa wakijituma. So hapa hivi mimi naweza sema Newcastle wapewe, wanaweza shinda. Ushindi ni wa Newcastle hapo hivi.
Oh, umesema hapa ni Newcastle wako na high chance ya kuwin game.
Juu unajua Brighton pia wamekuwa wakijituma, lakini mabao zitakuwa, lakini Newcastle wanaweza shinda.
Haya, sawa sawa, tukielekea tu vizuri siku ya bado tu hiyo siku ya Jumapili saa 1 unusu Manchester United wanajiita mashetani wekundu wenyewe watakuwa wanapatana wanamkaribisha Fulham katika uwanja wa Old Trafford.
Ndio.
Je, mechi hii ukiangalia Manchester United wanaweza kupata ushindi wa ile kuqualify to the next round ama unaonaje?
Naona mechi huu wa Manchester na Fulham.
Yes.
Manchester ni kama saizi wanalegea sana, wanashinda mchezo huu, mchezo unaofuata wanapigwa.
Wanapoteza. Yes.
So mi naona kama Fulham wanaweza toa Manchester kwa hii.
Hapo umesema Fulham inaweza toa Manchester hapa.
Ndio.
Sawa sawa, hapa amesema ubashiri wake wa ukweli.
Lakini unajua pia Manchester wanaweza jituma dakika za mwisho.
Yes.
Juu unajua wako nyumbani na hawawezi taka kupeana ya kuaibisha mashabiki.
Yes, wako nyumbani. Kuaibisha mashabiki wao.
So kama ni ushindi bado naweza achia tu Fulham.
Yes. Sawa sawa. Na tukienda katika mechi ya mwisho itakuwa inapiga siku ya Jumatatu mwendo ni wa saa 4 unusu usiku. Itakuwa ni baina ya Nottingham Forest watakuwa wanamkaribisha Ipswich ambayo hivi majuzi iliweza kuikazia sana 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 Manchester, lakini wakaweza kupata bado ushindi. Sijui unaonaje hii mechi?
Unajua Nottingham Forest watakuja na machungu ya kupigwa juzi.
Yes.
So hapa hivi naona kama Forest wanaweza shinda juu Ipswich saizi hawako ile Ipswich tulizoea yenye walikuja walitoka relegation wakakuja kucheza English Premier League. So hapa hivi naona kama Forest wanaweza shinda. Ushindi ni wa Forest hapo.
Oh, hapo umesema ushindi utakuwa wa Forest.
Forest.
Naam, na kufikia hapo sina la ziada, ila ningependa tu kwa wale wageni ambao wameweza kutupata katika siku ya leo, na ningependa tu uweze kubonyeza kile kidude pale cha kulike na kushare na kuweza kusubscribe. Naam, kufikia hapo sina la ziada, ila tu naweza kukutakia tu weekend njema na mbarikiwe.